Hakuna ubishi kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakipendwa sana na familia ya Diamond Platnumz. Ni mwanadada ambaye amekuwa akipendwa sana na watu wengi. Tunajua kabisa ana zaidi ya followers 9.5 million. Hilo sio jambo dogo, ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimotivate sana watu wengi na kila mmoja akiamini kabisa Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao wanastahiki ama wana sifa kabisa za kuolewa na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimeweza kuhappen kwa sababu baada ya kusemekana kwamba mwanamke wa Diamond Platnumz tayari ameshawekwa wazi na Zari akitajwa kama vile ni moja kati ya wadada ambao wanashutumiwa ama wanasemekana kwamba ndio ambao watakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Kitu hiko hapo kimeweza kuhappen kwa sababu tunajua kabisa siku zote Diamond Platnumz amekuwa akificha sana na hataki ajulikane ni mtu gani ambaye sasa hivi yupo naye, lakini watu wameweza kujua siri hiyo hapo kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zari the Boss Lady. Kila mtu akiwa anafikiria yake, kila mtu ambapo akiwa anasubiria siku hiyo kwamba itakuwa kuwa vipi kwa Diamond Platnumz kuweza kumuoa Zari the Boss Lady au ni maneno maneno tu basi. Lakini tu nikwambie tu kwamba nimekutonya vitu kama hivyo hapo, lakini kitu hiko hapo kiliweza kutokea baada ya Sallam SK kuweza kuandika ujumbe mzito sana katika siku ya birthday ya Diamond Platnumz, ambapo aliweza kusema kwamba happy birthday mzee wa ndoa, akimaanisha kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni wa ndoa na mtu ambaye muda sio mrefu kabisa atakuja kwenye ndoa, na akaendelea kusema kwamba nakutakia maisha marefu yenye baraka tele, akimaanisha kwamba anamtakia maisha yale ambayo kusema za ukweli ni ya heri ya baraka kibao. Lakini akaendelea kusema kwamba Mr Birthday imeangukia Zanzibar, halafu ndio nipo kwa njia. Anyways, mengine tutaongea, tunakuomba uchangie mada kwenye grupu la harusi, halafu akaweza kuweka hashtag ya Diamond Day. So kitu hiko hapo bana ndicho ambacho kiliweza kuibua maswali na watu wengi wakataa kujua kabisa kwamba anaokwenda kuolewa ni Diamond Platnumz ni nani, lakini swala hilo hapo limekuwa mdebwedo na watu wakiamini kabisa anayekwenda kuolewa na Diamond Platnumz si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea ama ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Zari the Boss Lady kwamba ndio mwanadada ambaye anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz, lakini hii yote ni kutokana na ule ukaribu ambao Zari the Boss Lady amekuwa akiuonyesha sana kwa Diamond Platnumz, na watu wakiamini kabisa hakuna yeyote ambaye anakwenda kuolewa this time zaidi ya Zari the Boss Lady. Lakini sisi mashabiki ni kuangalia tu kwamba Diamond Platnumz atamuoa nani ama atafanya kitu gani, na sisi tutaweza kufollow ama tutaweza kufuata kile ambacho Diamond Platnumz ataweza kumwamua kwamba amuoe Zari the Boss Lady ama amuoe nani. Hilo bana ataweza kuamua yeye, sisi ni waangaliaji tu. Lakini watu wengine pia wakiamini Zari pia ni mmoja kati ya wanadada ambao kusema za ukweli wana hadhi, lakini pia wana ule boss lady ambao unaweza kuambatana na Diamond Platnumz. So all of them, many people, she believe that they believe that kwamba Zari the Boss Lady anaweza kuwa mmoja kati ya watu ambao wana first priority ambao pia anaweza kuolewa na Diamond Platnumz. So watu wamekuwa wakipatwa na kizunguzungu sana katika vichwa vyao kwa sababu hawaelewi nani anaweza akaenda kuolewa na Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa hawaelewi kitu gani kwamba kitaweza kupa happen kwamba Zari the Boss Lady kweli anaingia madale kwa nyumba ya Diamond Platnumz au la, kwa sababu kila kitu sasa hivi hakipo wazi vile, lakini ndoa ndo tayari ishatangazwa na harusi ndo hivyo ishatangazwa. Kwa hiyo watu waandae madela, watu waandae nini, Zari the Boss Lady anaingia kwenye nyumba. E bana, mambo ni fire, mambo ni moto kweli kweli. Lakini Zuchu pia asisahaulike kabisa katika swala hili hapa la yeye kuolewa kwake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ni mmoja kati ya watu ama moja ya wadada ambao tunaona kabisa wakiwa wameshikiliwa ama roho yake ikiwa imewashikilia familia nzima ya WCB. Hakuna mtu pale WCB ambaye hamkubali Zuchu, na Diamond Platnumz ameona kabisa Zuchu ni mwanamke ambaye lazima awe naye moja kwa moja, awe naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba anamfikisha pale ambapo anahitaji kufika, kwa sababu ndio mtu ambaye anaonekana kabisa yeye anakwenda kufanya au anakwenda kufanya Revolution ile ambayo ni ya pale WCB kwa watoto makwini, kwa sababu kibongobongo tunaweza kusema kabisa Zuchu ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema kweli kwa sasa hivi anaweza akawa nambari moja kama usipokuwa makini au wengine wasipokuwa makini, kwa sababu ni msanii ambaye amekuwa akipendwa sana kwa muda mchache na kila mmoja akiamini kabisa Zuchu ana kitu ambacho ni special kipo ndani yake, na watu wakiamini kabisa Zuchu anaweza kuja kufanya maajabu makubwa sana katika tasnia hii ya music. Lakini pia vile vile wakiamini kabisa kutokana na ile priority ambayo Zuchu amekuwa akipewa sana WCB, hii inatokana kabisa kwamba Diamond Platnumz anakwenda kumuoa Zuchu. So kitu hiki hapo kimekuwa kikubwa sana na kila mmoja hataki kuamini kama kweli Zuchu anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Hivyo kila mmoja akiwa anasubiria na kwa shauku kubwa akisikilizia kama kweli itaweza kuhappen au la. Lakini tu nikwambie kabisa usiwe na wasiwasi, kitu hiko hapo kinaweza kuja kuhappen au kisiweze kuhappen, kwa sababu orodha ya wasichana ambao Diamond Platnumz anakwenda kuoa kusema za kweli ni kubwa sana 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 sana. Jihan naye pia aliweza kutikisa kwa muda wake, kwa masaa yake tofauti tofauti, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa Diamond Platnumz kwa mwanamke ambaye sasa hivi anadate naye ni Jihan. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akimtolea sana macho Jihan na wakiamini kabisa hakuna mwanamke yoyote ambaye yupo katika mgongo wa Diamond Platnumz au anaenda kuolewa na Diamond Platnumz zaidi ya Jihan. So kila mmoja aliamini hivyo, na kitu hicho hapo hauwezi ukakikataa wala ukakibishia kabisa, kwa sababu kila mmoja tunamjua Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za kweli hauwezi ukamgaia 100% kwamba mtu fulani hadeti naye. Lakini Jihan tumemwona kabisa ni mtu ambaye aliweza kupostiwa katika familia ya Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz aliweza kumposti, Queen Darleen aliweza kumposti, Esma aliweza kumposti. Kwa hiyo kitu hiko hapo kilikuwa kinaonekana wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anaenda kumwoa Jihan. Je, sasa hii hapa watu wengi pia wanamnyoshia vidole na kusema kwamba Jihan inawezekana akawa mmojawapo kati ya watu ambao wanaenda kuolewa na Diamond Platnumz. Binti wa Kigogo kutoka Dubai pia ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakitajwa sana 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 kwamba wanaweza akawa mmoja kati ya wadada ambao wanaenda kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anahitaji mtu ambaye yuko quality, ambaye yeye kama yeye yani tunaweza kusema kwamba ile CV ya familia yao ni kubwa sana na ambayo inaweza kumechi na Diamond Platnumz. So inaonekana kabisa dada huyu wa Dubai ameweza kushikilia moyo wa Diamond Platnumz, lakini pia katika familia ya Diamond Platnumz. So inawezekana watu wengi wakiamini kabisa Diamond Platnumz akaenda kumuoa, inawezekana akaenda kumuoa dada huyu hapa ambaye yupo Dubai kule pande za Uarabuni, na kila mmoja akiamini kabisa dada huyu hapa ana kila sababu na ana kila kigezo cha yeye kuweza kuolewa na Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo watu wengi wakiwa wakikisubiria na wakiamini, inaweza ikawa kweli kabisa ni bahati ya mwanadada huyo hapo kutoka pande za Uarabuni ambapo ni kule Dubai. Ni kweli kabisa TanashaDonna Oketch ana kila sifa, ana kila sababu ya yeye kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua kabisa TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, lakini pia tunajua kabisa ni mwanamke ambaye kusema za kweli anajiheshimu sana, lakini pia na uzuri wake ukiwa unachangia. So kitu hiki hapo kinaweza kikawa ni chachu au kikaweza kikawa ni moja kati ya sababu za yeye Diamond Platnumz kumweka TanashaDonna Oketch kama first priority ya mwanamke ambaye anatakiwa kumuoa. So basi TanashaDonna Oketch akiwa anatajwa katika midomo ya watu wengi kwamba inawezekana akawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaenda kuolewa na Diamond Platnumz. So sio mbaya kwa sababu kila mmoja anamjua TanashaDonna Oketch, kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch ana behave, lakini ni jinsi gani ambavyo TanashaDonna Oketch pia ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. So kila kitu, kila sifa ambayo Diamond Platnumz atahitaji kumwoa TanashaDonna Oketch, TanashaDonna Oketch amekuwa nayo, na kitu hiko hapo ndicho ambacho kinagea watu wasiwasi na kudhani kwamba Diamond Platnumz moja kwa moja anaweza akawa anaenda kumwoa TanashaDonna Oketch. Ikiwa Hamisa ni mjasiriamali, lakini pia ni mtu ambaye amezaa na Diamond Platnumz mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Dylan. Kwa hiyo kitu hicho hapo, lakini pia na sababu nyingi nyingi sana zinaweza kusababisha ama zinaweza kupelekea Diamond Platnumz moja kwa moja akaenda kufunga ndoa na Hamisa Mobetto, kwa sababu kitu hiki hapa kinajionyesha wazi kabisa. Hauwezi kukibishia wala hauwezi eti ukaongea sana kutokana na kitu hiki hapa, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli hata kama ni wewe ungeweza kuona dhahiri kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ana kila sifa, ana kila sababu ya kuweza kumensheniwa ama watu kuweza kumention kwamba atakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimeweza ku make headline nyingi sana, watu wengi wameweza kufikiria mambo mengi sana kwamba it is true kwamba Diamond Platnumz anaweza kwenda kumuoa Hamisa Mobetto. So japokuwa watu hawajaprove ile 100%, lakini kuna zile chembe chembe ambazo za ukweli zinaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto anakwenda kuolewa na Diamond Platnumz. Sisi tunasikilizia tu kwamba ni Hamisa Mobetto au ni nani. Fansi wangu, so una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo ambayo nimekusanukia? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.